Wakenya, ningependa kuwaambia hivi, kama siyo pesa, William Ruto angekuwa rais wa tano wa Kenya. Ingekuwa noma sana. Raila Amolo Odinga alikuwa amepiga chini William Ruto. Lakini kwa vile William Ruto alikuwa na pesa mingi na alikuwa ameshajipanga vizuri, ndio kwa maana ametupiga chini. Lakini kama siyo pesa mtu wangu, ai, sisi tulikuwa tumewini hii kitu. Lakini tunaendelea kuwaambia papa asikufe moyo. 2027 bado tungali na yeye. Asimame 2027, tumshike mkono kama vile tumemshika huu mwaka wa 2022. Na hatutachoka na yeye. Na asione ati sasa ameshindwa. Yeye ameshinda ni kwa vile tu amemcheza. Yeye sasa ajipange 2027 asimame, tumshikilie mkono. Sisi kama Wakenya tumejitolea tukufe na yeye. Aendelee kusimama tu, kama hatakufa, aendelee kusimama tu, sisi tutamshikilia tu mkono. Na pia sisi hatutakubali kushindwa, tutakufa pia sisi na yeye. Usikufe moyo, mtafutaji hachoki. Huyu jamaa tunajua ametumia pesa ndio kwa maana akakushinda. Next, kura 200 peke yake isifanye ati oh, ati ushindwe kusimama. Amekushindia kura 200 peke yake. Next tuko tu na wewe na bado tutakushikilia mkono. Na ile kitu yenye tutakuongezea ya maana, tunajua ndugu zetu wako huko hivyo nyumbani, na hawa ndugu wengi hawana vitambulisho, na wengi ndio wamefikisha miaka 18. Tutawachukua wote, tuwatafutie mahali penye kitambulisho inaweza patikana, tuwapee kitambulisho wakuwe nayo kwa nyumba. Tukisikia tu uchaguzi imefika na ni kuregister, tupige kura, sisi tunajitokeza sisi wote na tunafanya namna hiyo. 2027 ni papa, hiyo kuwa sure bet nayo, hiyo usibahatishe, hiyo kuwa sure bet nayo. Wachana na hii nilikuwa naona ni kama moyo wako ulikuwa unabahatisha. Hiyo 2027, hiyo kuwa nayo sure bet. Hakuna mtu mwenye anaweza kukushinda kwa hiyo. Hii huyu alikushinda juu alikuwa anaongana pesa. Kwa makanisa alikuwa anapeana hata milioni 1, milioni ngapi. Lakini 2027, ai, sioni kama atatuweza. Sisi ndio washindi 2027. Yeye tumemwacha tu ashinde tu saa hii. Lakini 2027, sisi ndio washindi.